Leo ni heshima mbele za Mungu na hata mbele ya kanisa. Tuna mtumishi wa Mungu, mzee wetu wa kanisa, Mheshimiwa Mary Mwanjelwa, karibu usalimie kanisa. Pia tukuombee. Wenzako tumefunga siku 21, ulikuwa unaniambia tunawafuatilia mama, ninawafuatilia, lakini ni vizuri leo tukuwekee mikono. Salimia kanisa alafu tutakuombea.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ya kumuinua pia Mheshimiwa Rais, kwa sababu yeye ndiyo mwenye nchi. Ina maana kwamba hata afya njema, hata familia yake, hekima, busara, amani, pakiwa vizuri juu kote kutakuwa kuzuri. Kanisa ninawashukuru sana kwa kumbeba mtumishi wa Mungu, rais wetu wa Tanzania. Lakini pia ninawashukuru hata mimi kwa kuniombea, kwa sababu ni mtoto wa Mlima wa Moto. Hakuna awezaye kufanya chochote zaidi ya sisi wajoli wa Bwana. Mama, ninakushukuru kwa maono ambayo unayatumia kila siku kwa ajili ya kuinua taifa la Tanzania. Kanisa tushikamane, wote tunamtafuta Mungu, mahali hapa ni salama na kuna
Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusimame kwa kumheshimu Mungu. Elekeza mkono wako mahali hapa. Mungu akumbuke siku 21 tumekuwa mbele za uso wake, na mtumishi wa Mungu amekuwa akitufuatilia na yeye ameweza kufunga siku moja, mbili au tatu. Tende mema, Mungu mpiganie katika jina la Yesu. Mungu mshindie katika magumu katika jina la Yesu. Tunaweka kazi yake ngumu mikononi mwako Bwana. Mpe kibali kwa wanaume na wanawake katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Baba, tunamfunika kwa damu yako. Acha Daktari Mary Mungu Mwanjelwa ukasimame naye. Angalia Bwana anavyonyenyekea madhabahuni pako. Baba, ukampe kushinda. Ninaagiza ulinzi wako juu yake. Mfalme ukatembee pamoja naye, kibali chako kisiondoke kwake, akawe mbali na kuonewa. Mungu ukampe kushinda na zaidi ya kushinda. Tunamfunika kwa damu yako, ile neema yako Mungu ikatembee naye katika njia zake zote, kwa jina la Yesu.
Baba, natamka ushindi, natamka hekima na maarifa, natamka ujuzi wa kiungu juu yake. Baba, tunabariki hatua zake. Ulisema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Kazi hii ni ngumu kama wewe huhusiki. Baba, ukahusike naye. Kazi ya waziri ni ngumu, Bwana ukasimame naye kupitia madhabahu haya, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.